Tokea tumeingia madarakani, kazi ya kwanza kubwa ilikuwa ni kujenga umoja wa nchi yetu. Mimi binafsi nilikuwa naamini kwamba bila umoja, bila mshikamano, bila ya maelewano, basi hata uchumi haujengeki. Kwa hivyo tulifanya juhudi za kuzungumza na wenzetu wa vyama vya upinzani ili tukubaliane kuweka tofauti zetu pembeni, tupate umoja wa nchi yetu, tupate amani katika nchi yetu, ili tunaposhughulikia uchumi sasa, basi amani na umoja isiwe. Alhamdulillah, kila siku zikienda tunapata matumaini, kwa sababu tunaanza kuona uchumi unarudi katika hali yake ya kawaida, japo changamoto hazikosi, maana limepungua la corona, limekuja la vita vya Urusi na Ukraine, limepandisha bei za bidhaa, limepandisha bei za mafuta, na matokeo yake ni kwamba kuna mfumuko wa bei katika maeneo yote duniani na bei za bidhaa zimekuwa juu zaidi kuliko kawaida. Kwa hiyo yako mambo ambayo yako mikononi mwetu na yako mambo ambayo yako nje ya mikono yetu. Kama hili liko nje ya mikono yetu, tutajitahidi na tunaendelea kujitahidi kuondoa ushuru katika bidhaa mbalimbali ili tuweze kufanya bidhaa zile bei zake zihimilike. Lakini kama mnavyojua uwezo wa serikali una kikomo. Kwa hivyo mimi katika dhamira yangu ni kwamba tuendelee kuhakikisha tunatekeleza ahadi tulizozitoa kwa wananchi wakati wa kampeni. Tuliwaahidi watu mambo mengi. Tuliwaahidi watu barabara, tuliwaahidi watu maji, tuliwaahidi watu maskuli, tuliwaahidi watu vituo vya afya. Alimradi kila eneo la miundombinu ya kimaendeleo tulitoa ahadi. Mpaka wajasiriamali tuliwaahidi kwamba tutawajengea maeneo mazuri ya kufanya biashara, masoko, tutawapa mitaji. Hayo nadhani ndio azma yetu, tuhakikishe yanatekelezwa, ili inapokuja tena kuomba ridhaa isiwe tena kuna wasiwasi wa kusema mbona na hili, mbona na hili bado, mbona na hili bado. Sasa ili tuweze kuyafanya hayo kwa walio wengi, basi lazima wale wachache ambao wao walikuwa wanachukua fedha hizo tuwashughulikie. Mara zote mabadiliko yanakuwa yana ugumu kupokelewa. Lakini itafika wakati watu watazoea kwamba sasa hivi chochote kinachohusu serikali ni cha wengi, si cha wachache. Hilo litazoeleka tu. Na maana kila jambo linataka mazoea. Kwa hivyo mimi sina shaka kwamba huko tunakokwenda, na alhamdulillah Mungu katujalia, pamoja na ugumu wote wa uchumi tuliokuwa nao, tumepata msaada na tumeanza utekelezaji wa zile ahadi tulizozitoa. Hivi karibuni tutaona ujenzi unaendelea wa mahospitali, ujenzi unaendelea wa madarasa, tunajenga miundombinu ya maji, tunasambaza umeme na mabarabara yataanza hivi karibuni. Tumeshaanza, kuna mradi mkubwa unakuja, barabara za ndani hizi za vijijini, na kuna barabara kuu vile vile. Kwa hivyo tutaendelea kuhakikisha kwamba hayo yanatekelezwa. Maana hata haya tunayoyapanga bado kuna ndani ya serikali kuna watu wanazuia zuia tusifikie malengo. Kwa hivyo mkisikia fulani nimemtoa si bure, kuna sababu. Kuna sababu. Lengo langu mimi ndio ufikie malengo, tutimize ahadi. Sasa kama kuna mtu yeye anataka kuzuia, basi huyu hatufai kuwa naye.